Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya kuamka. Sasa ni asubuhi ya asubuhi kwa muda huu ambao kabisa nimekuwa pamoja nanyi nikiwapatia update za asubuhi ya asubuhi, bimelamka namna gani na bimekuwa namna gani, bililala namna gani, na hata saa 4, saa 5 tutawapatia asubuhi, na saa 9 tutawapatia mchana, habari za mchana, na saa 12 ama saa 1 tunawapatia habari za magharibi. Na hapa kabisa tunaendelea kabisa kuwashukuru watu wote ambao wanakuwa pamoja nasi na kuendelea kuonekana kabisa kuwa pamoja nasi kila wakati. Wazalendo, tusiogope, tutashinda vita. Hii ndio thème yetu ya leo kwa muda huu ya update. Katika mapigano ambayo ilikuwa inasikilikana huku ngambo za Uvira ya wazalendo pamoja na wamoja wa FARDC, FARDC na wazalendo wamekaa pamoja kwa kuzungumzia na kuongea kama watoto wa mama moja na baba moja, na hapa wamesikilizana kutumika pamoja bila mazozano. Imesemekana ya kwamba group ya wazalendo fulani ama fulani itakayo sema ya kwamba inataka pigana na FARDC, hapa itakuwa imekuwa nayo adui katika magrupe zingine, na FARDC ambaye atakaye chokoza wazalendo nao naye ataonekana kama adui kwa ngambo mwingine. Yaani wametia nguvu fasi moja na kusema ya kwamba sote watoto wa mama moja na baba moja, hatupashwe tukapigane, sababu tuko tunapigania sote tumufukuze adui. Na hapa kabisa, hii ndio kitu ambao wakongomani walikuwa wanataka kusikia, yaani wanataka kwamba wote watumikie fasi moja, lakini commandement itakuwa mbili différent. Kutakuwa commandement ya wazalendo ambayo itatumika na RAD na kutakuwa commandement militaire ya FARDC ambayo inatumika na ministère ya défense ama na commandement de guerre militaire. Donc ni kusema wazalendo ni autodefense ambayo inasaidia FARDC kwa kupiganisha adui wa nchi yetu sote. Na FARDC ni jeshi la taifa ambalo linasaidia kumfukuza adui kupitia commandement ambayo shurti na sheria ambazo zinakuwa. Inasemekana ya kwamba baada ya hayo yote ambayo iko inapitia, tukumbuke kama sheria zitakuwa na zitafuatishwa. Kwa wale wote ambao wamefanya makosa watahukumiwa, ikuwe ngambo ya adui, ikuwe ngambo ya FARDC, ikuwe ngambo ya wazalendo, sote kutakuwa hukumu. Yaani ni kusema inabidi kutumika katika discipline militaire, kutumika katika umoja na kuchunga raia na mali yake. Zaidi sana wanasema groupe d'armée ama groupe républicaine ama mtu yeyote ambaye atakaye zuru mali ya raia na raia na kumuua kienyeji atakuwa amehukumiwa tayari na mahakama ya nchi. Zaidi sana wale ambao wanafanya panic kwa raia nao watahukumiwa. Hii ni maongezi ambayo imefanyika hapa ngambo za Uvira na FARDC pamoja na wakuu viongozi wa RAD pamoja na wakuu viongozi wote wa kizalendo wamekaa pamoja ili kwamba wapate kuhojiana kwa ajili ya mazozano ya kila wakati. Ila Wazalendo wanasema ya kwamba FARDC njo ambayo inakuwa zaidi sana ikiwachokoza kuwaambia ya kwamba wao hawastahili kulinda mji, ni FARDC italinda mji. Kwa wakati ambapo wazalendo wanajua kama FARDC ikibakia pale M23 inapiga mikono, na wazalendo wanaambia FARDC na wakuu wao ya kwamba vitu vya kupana mafasi ile vitu kabisa inabidi bayache, sababu mtu mwenye alikuliwa na nyoka anaogopaka hata msherebera. Msherebera unaijua? Anaogopaka msherebera. Msherebera watu wa Bukavu wanaijua, najua. Unaona ni vile. Sasa wanasema ya kwamba atakaye pana tena mji watampiga, naye ni adui kama wengine. Ikikuwa ni FARDC wanapana muji fulani ambao wazalendo walishakamata kwa damu na mchoko, kisha FARDC tena inaipana ile muji. Donc ni kusema ile wakati sasa vita itakuwa ya wazalendo pamoja na FARDC. Ndio vile mambo hapa imesemeka na imetiliwa mkono. Yaani ni kusema wazalendo pamoja na FARDC wamesikilizana kabisa kutumika katika upendo na umoja kama watoto wa baba moja na mama moja. Hapa mjini Goma kwa leo, katika usiku huu, masasi kabisa imelala imelia mpaka saa 8 za usiku. Yani masasi mpaka hivi hatujajua ni kitu gani kinachoendeka nje, lakini ilikuwa ni masasi mengi sana ambayo ilikuwa imelia kabisa pande nyingi kabisa, na hapa tumejiuliza ni kitu gani, ila tumezoea ya kwamba wezi ni wengi sana na hawa vijana nao ni wezi sana, wanaiba mali ya raia. Yaani tukishalala tu nao wanaanza kufanya operasio zao za usiku. Huyu gouverneur nommé par M23 Bahati Elastro Musanga amefungua kazi ambayo anasema ni kazi ambayo ya kujenga barabara ya Sake Minova. Lakini barabara hizi ambazo anaanza kufungua kwa kujenga, tunakumbuka kama gouvernement ndio ilikuwa na hii programme ya kujenga mabarabara, na hata Chirimwami alikufa na analanse barabara ya Ndosho Sake Minova Bweremana. Donc alikuwa alishailance, lakini naye huyu anakuya kuifuatilia tu. Na hapa imeitwa kwamba ni wa M23 ambao wanaanza kujenga mabarabara huku. Hii ni uongo mtupu, wanafuatilia tu ile ile convention ambayo gouvernement ilikuwa nayo kwa kujenga mabarabara za Nord Kivu na Sud Kivu. Ila kujenga barabara si mbaya, ni vizuri sana, na kufanya maendeleo njo tunataka, ni kitu nzuri, lakini inabidi kufuatisha. Sasa Nord Kivu iko na wa gouverneur wawili. Nord Kivu iko na gouverneur mwenye gouvernement ilitia, na Nord Kivu iko na gouverneur mwenye M23 nayo ilitia. Sasa hapa tunaanza kujiuliza hii ma lancement ya ma travaux gouvernementale, hii mabitu itafuatishwa namna gani, itaendelea namna gani? Eske gouvernement kikuya itasema basi ni vile wala itakuwa nini? Unaona hao wa vijana wanaanza kutafuta jinsi gani basi raia inaweza kusema mazuri kwa ajili yao, sababu mauaji inakuwa mingi. Na hapa hii mabarabara yote iko inataka kujengwa, aseme mkopo ama deni iko inatoka Rwanda.
Hapa kabisa inakuwa ni hatari, ni hatari kabisa, sababu hatujue kama Rwanda ndio inaweza kutujengea barabara wala namna gani. Hii kabisa inaleta huzuni kwetu na haifurahiki kabisa kwetu. Mimi ni ule ule Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa niko pamoja nawe kwa muda huu. Minova Kabamba Katana, nasema Minova Kabamba Katana na hadi Kavumu, waaskari ni wengi ambao wako wanatoka huku ngambo za Minova na kujielekeza ngambo za Kavumu. Na hapa kabisa wazalendo wamewafungia njia ngambo za Kabamba. Yaani nikwambie tu kama wanawafungia njia munivo moya ya yulu sana. Ni kusema ya kwamba adui anakosa anaweza kufanya nini. So ni kusema wanaanza kufanya marepris strategique, wanaanza kufanya marepris strategique huku ngambo za Kavumu. Donc wote wanaanza kujilundia Kavumu, na hapa hii inaleta wasiwasi katika wasivile ama raia wanaanza kusema bitu biko aye hapa, bitu binaendeka namna gani hapa, bitu biko namna gani huko na huko. Yani ni kusema ya kwamba raia wanaanza kujiuliza eske strategie gani ambayo wa M23 wanaanza kutumia. Donc ni kama vile wanafanyaka kila siku, wanafanyaka repris, munazanasi balienda kumbe bangali tu pale vile. Lakini sasa hapa ni hatari. Hapa ngambo za Kabamba na Katana wazalendo ni wengi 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 sana, wengi sana. Ni wengi kabisa. Na hapa tunashukuru sana kuona wazalendo wanaanza fanya ma avance za nguvu sana, na mambo inakuwa mzuri sana. Nord Kivu wa CMC pamoja na VDP Jile Mulumba wameonekana kabisa kupigana tena hapa ngambo za Nyiragongo na kuua gari mbili za M23, yani kuzilunguza na kuua waliokuwa ndani wote. Yani ni kusema ya kwamba VDP ya Jile Mulumba wanaendelea kabisa kufanya kazi katika mtaa huu wa Nord Kivu, wakikuwa pamoja na Janvier Karairi pamoja na Stephanie Mandevu. Na hapa kabisa mambo inakuwa magumu huku kabisa. Hapa mjini Goma kabisa wasiwasi inaendelea kuwa nyingi kila leo, watu kuuawa na kufa kabisa kiasi kikubwa. Donc ni kusema watu wanaendelea kuuawa sana mjini Goma. Mjini Goma maafa ya watu imesikilikana kuwa nyingi sana, na hapa watu wanajiuliza future yao itakuwa namna gani, ama baada ya hapa mambo itakuwa namna gani. Tunawasalimu nyote ambao mmekuwa mbali na karibu, tunawasalimu wa baba wa mama, tunasalimu wa ndugu wapendwa, kila mtu ambaye anayekuwa huko mbali Ulaya, Amerika, na tunasalimu watu wote ambao wanakuwa ndani ya kundi ama ndani ya familia yetu ya Holly Officiel. Wote asubuhi njema, mlamke vizuri na Mungu aendelee kuwalinda. Na ndugu zetu wote ambao wanakuwa ku Amerika, ambao wanakuwa Australia, ambao wanakuwa Asia, wote tunasema jambo kwenu na usiku njema, sababu nje najua kama nyinyi mnakuwa katika usiku. Lakini wale ambao wanakuwa France tunasema asubuhi njema, wale ambao wanakuwa Belgique tunasema asubuhi njema kwao. Sote kabisa tunaamini ya kwamba mambo iko mazuri huko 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 huko. Na tunasalimia ndugu Patrick, tunasema asante sana. Na nikisalimia ndugu yetu Moses Art, Moses Art, ninakusalimu.